Jina kwa upande wa kimataifa.
Kwa upande wa kimataifa tuangalie katika habari za hapa, tuanze na Afrika ambapo tuangazie taifa la Botswana ambapo Oktoba 30 waliweza kufanya uchaguzi mkuu na kuweza kuangalia nani ambaye ataingia madarakani.
Mhm. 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 Mhm.
Na katika upande wa Botswana chama pinzani kimeweza kushika madaraka katika serikali ya Botswana.
Mm.
Na ukija kuangalia kwamba Botswana iliweza kupata uhuru wake mwaka 1966 na serikali ambayo ilikuwa inaongoza ilikuwa ni chama tawala cha Botswana.
Mhm.
Lakini kwa sasa hivi uchaguzi ambao umeweza kufanyika Oktoba 30, basi chama tawala kimeweza kuangushwa na wapinzani wameweza kuchukua serikali ya Botswana. Kitu ambacho nimependa katika uchaguzi wa Botswana, licha tu ya kwamba chama pinzani kimeweza kushinda, Aisha, ni kwamba uchaguzi ambao uliweza kufanyika ulikuwa ni wa amani zaidi.
Mhm. Mhm.
Unakuja kuangalia baadhi ya mataifa kwamba labda chama tawala kikiweza kushindwa, kuna kuwepo na vurugu au kuna kuwepo na mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika taifa.
Mhm.
Lakini kwa upande wa Botswana ni kwamba kweli chama tawala kimeweza kuangushwa, lakini mambo yapo shwari na amani yao ipo vile vile.
Mm. Mhm.
Japokuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo wananchi walikuwa wanaweza kuzizungumzia kipindi cha uchaguzi, lakini unakuja kuona kwamba uchaguzi umeweza kufanyika na japokuwa chama tawala kimeweza kuanguka na chama cha upinzani ndicho ambacho kimeweza kuingia madarakani, lakini unaona kabisa kwamba uchaguzi umeenda vizuri na ile amani ambayo tunasema kwamba kudumisha amani kwamba kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi, hata wakati wa uchaguzi, basi kwa upande wa Botswana hilo limeweza kutimia kwa 100%.
Mm. Mhm. Mhm. Jina hicho pia ni kitu cha kuigwa au ni mfano wa kuigwa kwa nchi ya Botswana kwamba licha tu kwamba hicho chama cha upinzani ambacho hakijawahi kukaa madarakani jijini labda kwa muda wa kipindi kirefu, lakini hiyo imekuwa ni tofauti kwamba walivyoingia madarakani amani ipo kabisa katika nchi ya Botswana. Pia tukiwaangazia tu tukumbuke tu katika nchi ya Venezuela wao ilikuwa ni tofauti Georgina, kwamba wao walikuwa katika kipindi cha uchaguzi kulikuwa na mtafaruku na sintofahamu zilizotokea kwamba kiongozi kachaguliwa, kwamba Rais Nicolas Maduro alichaguliwa kuwa rais wa Venezuela, lakini hiyo pia ikawa ni tofauti baada kwamba ya rais kuta kuapishwa na kupita katika yeye kuonekana na kutangazwa kuwa rais, lakini hii ilikuja ni tofauti kwamba chama pinzani kilikuja kusema kwamba Nicolas Maduro kwamba sio hakufaa kuwa rais, kwamba na pia kula zake hazikutimia, kwamba hata pia ilienda mbali kwamba pia Umoja wa Mataifa UN pia ilikuwa haimtambui kama yeye Nicolas Maduro kwamba ni kiongozi, na kuna baadhi ya nchi kwamba zilikuwa zimeungana Brazil na nchi nyingine kidogo nimeisahau jiji, na kwamba walisema kwamba huo uchaguzi urudiwe, lakini chama pinzani kilichosema kwamba Nicolas Maduro yeye kwamba yani yupo katika uongozi wa serikali au alikuwa rais wa Venezuela, lakini hakutakiwa kuwa rais na wa Venezuela, kwamba kuna kwenye kura kulikuwa kumefanyika ubadhirifu. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti kwa kile chama pinzani kwamba kilisema hawatotaka tena kuwasumbua wapiga kura, kwamba wao nia na madhubuti kwamba Nicolas Maduro haachie cheo hicho cha urais. Kwa unakuta kwamba hii katika nchi ya Venezuela pia ilikuwa ni mtafaruku, mtafaruku, mara Rais Nicolas Maduro mara ndege yake ikamatwe na nchi ya Marekani. Kwa unakuta kwamba hizo changamoto pia walizopitia katika nchi hiyo ya Venezuela, kwamba kipindi cha uchaguzi kilivyokuja ndo hali au mtafaruku ulitokea kwamba amani ikakosekana. Pia kwa unakuta kwamba kwa upande wa Botswana hiyo hali imekuwa ni nzuri, kwamba kwa upande wao pia wao chama pinzani ndo kimekuwa kimeingia madarakani, lakini pia amani ipo na kila kitu kinaenda sawa katika upande wa Botswana. Ni kitu cha kuwapongeza na kuwaombea Mungu tu kwamba hiyo amani idumu.
Na lakini vile vile ukija kuangalia kwamba taifa la Botswana limekuwa ni taifa la mfano wa kuigwa na mataifa mengine ambayo yanaelekea katika uchaguzi mkuu, lakini vile vile hata na mataifa mengine ambayo tayari walishafanya uchaguzi mkuu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nazungumzia taifa kama la Msumbiji ambapo wameshafanya uchaguzi mkuu na chama tawala cha Frelimo ndio ambacho kiliweza kutangazwa kwa kimeweza kushinda.
Mm.
Lakini ukija kuangalia ni kwamba katika taifa la Msumbiji mpaka leo hii kwamba amani bado haijaweza kukaa vizuri.
Mm. Mhm.
Nasema hivi kwa sababu chama cha upinzani wameweza kukataa ushindi wa chama cha Frelimo, japokuwa kwamba tume huru ya uchaguzi katika upande wa Msumbiji wenyewe tayari walishaweza kutangaza kwamba chama tawala cha Frelimo ndio ambacho kimeweza kushinda katika upande wa urais katika nchi ya Msumbiji.
Mm. Mm.
Na ukija kuangalia katika taifa kama la Botswana, japokuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zipo hususan katika masuala mazima ya maendeleo, lakini masuala ya ajira ambapo wananchi wake wanalalamika sana katika masuala ya ajira kwamba hawana ajira.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukija kuangalia tu sio tu kwamba katika masuala ya ajira, hapana, hata katika masuala ya uchumi ndani ya Botswana.
Mm.
Na taifa kama la Botswana wanategemea masuala mazima ya tembo pamoja na almasi katika mazao, hivyo ndio vitu vyao ambavyo wanafanya mauzo yao zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unakuja kuona kwamba kuna kipindi ambapo Tembo wanazidi wanakuwa wengi sana katika taifa la Botswana, mpaka unakuta kwamba wale tembo wanasafirishwa wanapelekwa katika taifa jingine.
Mm. Mm.
Na wanapelekwa katika taifa jingine vipi kuhusiana na uchumi wenu ambao upo ndani ya nchi? Hii ni changamoto.
Mhm.
Kwa ukija kuangalia ni kwamba chama tawala cha Botswana ambacho kimeweza kutolewa madarakani katika uchaguzi wa Oktoba 30 kimekaa madarakani kwa takriban miaka 58.
Mm. Mm.
Na ukija kuangalia hiki chama cha upinzani ambacho kimeweza kuchukua sasa madaraka katika taifa la Botswana, wenyewe walikuwa wanagombea nafasi ya urais takriban kwa miongo mitatu.
Mhm.
Na ukija kuangalia miongo mitatu ni miaka mingi sana, lakini ile hali ya kutokata tamaa walikuwepo hawana, kwamba kila kifika kipindi cha uchaguzi wanaenda kugombea nafasi, wanaenda kugombea nafasi, na hatimaye sasa wameweza kupata hii nafasi.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu cha kuigwa katika mataifa mengine.
Mhm.
Tukisema tu sio tu katika bara la Afrika, lakini hapana, hata nje ya Afrika wana kitu cha kuweza kujifunza katika taifa la Botswana.
Mhm.
Umezungumzia nchi kama Venezuela, lakini vile vile kuna taifa kama la Ufaransa ambao ni taifa kubwa duniani kote.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini vipi ule uchaguzi wa uchaguzi ambao uliweza kufanyika katika taifa la Ufaransa, jinsi ambavyo tuliweza kumuona rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, jinsi ambavyo akiweza kuhangaika kuweza kuweka watu sawa kuhusiana na uchaguzi ambao uliweza kufanyika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwamba taifa la Botswana ni taifa la kuweza la kuigwa, ni taifa la mfano. Uchaguzi umeweza kufanyika na chama tawala akijaweza kupata nafasi tena ya kuweza kupata madaraka ya kuweza kuingia katika ikulu, lakini vile vile chama cha upinzani kimeweza kupata hiyo nafasi.
Mm.
Lakini umeona jinsi gani ambavyo rais wa Botswana ambaye ametoka alikuwa na ule utayari wa kuweza kuachia ngazi, alikuwa na ule utayari wa kusema sawa, mimi tayari nishatoka, nimekubali, lakini sasa nakupa na wewe nafasi uendelee pale mimi ambapo nimeweza kuishia.
Mhm. Mhm. Nimeweza kuishia. Mhm.
Kama kuna sehemu nilikuwa ninakosea, basi na wewe ni nafasi yako ya kuweza kuangalia nilikosea wapi uweze kurekebisha. Kama kuna sehemu nilikuwa napatia, basi na wewe uweze kuangalia kwamba hapa ambapo wewe ambaye tayari unaondoka ulikuwa unafanya vizuri, basi na mimi nianzie hapa hapa nianze kufanya vizuri zaidi. Ni kitu ambacho cha kuiga. Tunaona mataifa mengi sana ambapo chama cha upinzani kinakuwa huwa watu wanazungumza kwa namna ya pili kwamba vile ni chama ambacho labda watu wanakuwa ni watu ambao wanavurugu, watu ambao wanakuwa, yani kila mmoja anazungumza kwa mtazamo wake.
Mhm.